Jana my wife aliambia msichana wa kazi hakuna haja leo aingie jikoni atupikie, kwa sababu amekuwa akitupikia pikia vitu zingine za ajabu ajabu. So tukamwambia yeye atulie sasa, my wife apike. Kama kawaida yake akakuja akakaa hapo, akaweka mguu kwenye meza, na hiyo kitu nimemkataza kabisa, asikiangi. Utamkataza leo, kesho ndio huyo amesahau, anaweka miguu kwenye meza. So my wife akaanza kupika pale, akashughulika. So akabidi aanze sasa kuleta chakula kwenye meza, cause tunakulianga tu wote kwenye meza. Venye my wife alianza tu kupakua hivi sahani ya kwanza, msichana wa kazi aliruka juu shwa, akapiga nduru ria, na sijui alifanya aje, akagonga hicho chakula kikamwagika huko. Akapiga nduru akasema, nyinyi watu mnataka kuniua kabisa, mmetumwa, mnataka kunimaliza kwa hii nyumba. Mimi kwetu sijawahi ona vitu kama hii. Ona sasa mnanipikia nyoka, ona mnapika watoto wa nyoka. Mama yao kwanza ako wapi? Mama yao ako wapi? Mama yao ako wapi? Mama wa hizi nyoka ako wapi? Tukamuuliza, mama mgani? Nyoka gani? Si hizi nyoka zenye mnapakua hapa hizi, mnataka kunipea nyoka nikule? Kwetu hatukulangi nyoka. Tukamtuliza, tukamwambia hizi sio nyoka, hii ni spaghetti. My wife akamchukua akampeleka jikoni, akamuonyesha. Uzuri tulikuwa tumebakisha, kulikuwa na paketi moja hapo ya spaghetti yenye ilikuwa bado haijapikwa. Akamuonyesha, unaona hizi vitu zinakaa vijiti hizi, hizi ndio zile spaghetti ziko pale kwa meza. Hii ukiweka kwa maji moto ina legea legea, utafikiria ni nyoka, lakini si nyoka. Akamwambia, hebu chukua hii, weka maji kwa moto, ujaribu uone. Wakajaribu hivyo, akaona oh, kumbe si nyoka. Alicheka sana. So tukarudi kwenye meza, akampakulia, akaanza kukula. Alikula vizuri, akafurahia, akasema, ah, mimi nilikuwa nafikiria mnataka kuniua na nyoka bwana. Hata ile yenye ilikuwa imemwagika chini, tukifikiria ati anataka kufagia aenda atupe, wapi? Kumbe alichukua tu na kutupa yote kwa mdomo, akasema, ah, hii kitu ni tamu sana. Eh.